Tumeshtuka. Sisi tulikuwa tunaenda kuijaza Benjamin Mkapa kabla hata hatujacheza na Berkane. Hiyo ni historia mpya ambayo haikuwahi kutokea. Ndio Simba Sports ambayo tunakwenda kuifanya. Wana Simba, endeleeni kununua tiketi. Taarifa ya klabu imesema mchezo wetu wa marudiano kati, yes, itatoa taarifa.
Itatoa taarifa.
Wasubiri taarifa kupitia klabu. Waachane na hizi propaganda tarabu tarabu ambazo zinaendelea kuimbwa kwenye mitandao. Watulize pressure. Tiketi ziendelee kukatwa kama kawaida. Sababu za msingi za kunifanya mimi nizungumze kwamba mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Sababu nyingine ni za ndani zaidi. Lakini nafikiri tupo kwenye vita kubwa sana. Vita ambayo inahitaji nguvu ya ziada kwa ajili ya kupambana hii vita. Haihitaji tunguli, haihitaji waganga, haihitaji nini. Inahitaji kwanza akili, lakini viongozi wenye ukomavu, lakini pia inahitaji experience kubwa. Unajua swala la ubaya ubwela, hata Berkane wenyewe wameidadavua hii kauli, wamejua kwamba yes, kinachokwenda kutokea sio kitu kizuri. Sisi mimi acha nizungumze kwamba acheni tucheze nao katika ardhi yao ya nyumbani, alafu mechi ya marudiano itajulikana itachezwa wapi, lakini uwanja ni ule ule, machinjio ni yale yale. Kama Miquissone aliwafunga pale, basi na Ahoua atawafunga pale.
Aliyofunga alikuwa ni Pape Ousmane Sakho.
Ousmane Sakho, yes.
Yes.
Asante kwa kunikumbusha.
Sawa, sasa hauhofii Zanzibar labda kama ikipangwa kwenda huko?
Ardhi ni ile ile, taifa ni lile lile, tofauti ni maji na nchi kavu. Lakini mimi sina asilimia za mechi kupelekwa Zanzibar.
Bwana, tulikuwa na dada yetu Kay Mziwanda mara kwanza, lakini tulikuwa na